بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia لفضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله. Bado tuendelea na nukta sabia al-khatima, hitimisho ya kitabu, na leo biidhnillah taala tutajaribu tumalize kile kilichobakia katika kitabu hiki. قال حفظه الله: وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: أقرب الوسائل إلى الله ملازمة السنة. الإمام ابن القيم رحمه الله katika kuhimiza kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: aqrabu alwasail ila Allah mulazamatu sunna, njia ya karibu zaidi ya kumfikisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka, basi alazimiane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala walwuqufu ma'aha fi adh-dhahiri wal-batin, kusimama na sunna katika dhahiri yako, kuzifuata zile sunna ambazo ziko wazi na ndani ya moyo wako. Wadawamu liftiqari ila Allah, na kudumu kumuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iradatu wajhihi wahdahu bil aqwali wal af'al, na kwa kuutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika matamshi na vitendo unavyovifanya, uwe na ikhlas, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama wasala ahadun ila Allah illa min hadhihi thalatha, na hakufika yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mambo haya matatu. Waman qata'a anha ahadun illa binqita'ihi anha au an ahadiha, na hakukatikiwa katikati ya njia yoyote yule isipokuwa yule ambaye amekatikiwa na mambo haya matatu akawa hafiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au mojawapo katika mambo haya matatu. Kusimama na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhahir na ndani ya moyo, kudumu katika kumuhitaji Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhaifu uliokuwa nao mwanadamu, na unachokifanya au kukitamka iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mambo matatu ambayo akiwa nayo mwanadamu biidhnillahi ta'ala atafika kwa haraka sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله في كتابه فضل علم السلف على علم الخلف Sema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake ambacho ni kidogo katika hajmu lakini faida zake ni nyingi sana, Fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf, akathibitisha mle ndani ubora mkubwa ulioko katika ilmu ya wale wanaovioni waliotangulia katika masahaba na waliokuja baada yao juu ya ilmu ya wale waliokuja baada yao. قال فأفضل العلوم في تفسير القرآن ومعاني الحديث والكلام في الحلال والحرام ما كان مأثورا عن الصحابة والتابعين وتابعيهم إلى أن ينتهي إلى زمن أئمة الإسلام المشهورين المقتدى بهم الذين سميناهم فيما سبق. الإمام ابن رجب رحمه الله سمع ilmu iliyo bora kabisa katika kuifasiri Qur'an na maana ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilmu iliyo bora kabisa katika kujua ya halali na haram. Mtu anapozungumzia halali na haram, ma kana ma'thuran 'ani sahabati wattabi'in, ni ile ilmu iliyopokelewa na athar zilizopokelewa kutoka kwa masahaba na tabi'in, wale waliowakuta masahaba, watabi'ihim, na wale waliowafuata hao, ila an yantahiya ila zamani a'immati al-islam al-mashhurin al-muqtada bihim, mpaka kuishia katika zama za maimamu wa Uislamu wale mashuhuri wanaoigwa na kufuatwa, alladhina sammaynahum fima sabaq, ambao sema ndio wataja huko nyuma. Thumma qala rahimahullahu ta'ala fadhabtu ma ruwiya anhum fi dhalika afdalu alulumi ma'a tafahhumihi wa ta'aqqulihi wa tafaqquhi fihi, kudhibiti yale yaliyopokelewa kutoka kwao wale ni ilmu bora kabisa, pamoja na kuyafahamu, kuyaelewa na mtu kuifahamu dini yake kwa kupitia maneno yao hao waliotangulia. Wama hadatha ba'dahum min at-tawassu'i la khayra fi kathirin minhu, ama yale yaliyotokea baada yao watu wakawa ni wenye kukunjua zaidi, hakuna kheri katika mengi yaliyokuja baadaye. Illa an yakuna sharhan likalamin yataallaqu bikalamihim, isipokuwa ikiwa ni maneno yenye kusherehesha maneno yao ambayo yamefungamana na maneno ya masahaba na wale aima. Leo kila mtu akizungumza zaidi akafungua katika yale maneno yake, pengine akatoka katika ile maudhu katika kuzungumza, na akazungumza visa vingi visivyokuwa na maana ambavyo havina maana yoyote, ni visa vya watu wamevitunga tu. Huyo ndio anayeonekana ana ilmu zaidi. Leo imekuwa hivyo. Wakati ulipita wakati wenye elimu walikuwa hawazungumzi isipokuwa wakati wanapohitajika kuzungumza. Ama tharthara ambayo ipo leo ndio ikachukuliwa ni ilmu kubwa, na yule anayezungumza zaidi na kufungua maneno, basi yule akaonekana huyu ndiye mbora zaidi na ndiyo mwenye elimu zaidi. Na ndiyo pale utasikia neno moja limeelezwa kwa muda mrefu, kama kwa mfano mtu akae aeleze nini maana ya maji, taarifu alma, maji ni kitu gani? Fadhayaa waqtahu fi taarifi alma, kapoteza wakati wake mrefu katika kueleza maji ni nini.
Maji ni nini? Nani ambaye hajui maji ni nini? Maji sasa, maji yale yamekusanyika sijui vitu gani, kisha vitu hivi, kisha haya maji yakakusanyika. Akhi, maji ni maji tu. Alma huwa alma, na kila mtu afahamu maji ni kitu gani. Huu ni mfano tu. Na kuna watu wengine hufanya tawassu katika mambo ambayo hakuna haja ya kufanya tawassu, wala hakuna faida inayopatikana kubwa ndani ya tawassu kama hiyo. Ndio anayokusudia al-Imam Ibn Rajab rahimahullah. Qala illa an yakuna sharhan likalamin yata'allaqu bikalamihim, isipokuwa ikiwa ni kusherehesha maneno yanayofungamana na maneno ya wale wema waliotangulia. Wa amma ma kana mukhalifan likalamihim fa aktharuhu batilun au la manfa'ata fihi, ama yale maneno yanayokhalifu maneno ya masahaba na wale aima waliotangulia, basi mengi katika maneno hayo ni ya batil au maneno ambayo hayana manufaa ndani yake. Fala yujadu fi kalami man ba'dahum min haqqin illa wa huwa fi kalamihim mawjudun bi awjazi lafdhin wa akhsari ibaratin, hakutapatikana maneno yoyote ya wale waliokuja baada ya wale wema waliotangulia katika maneno ya haki, isipokuwa ukirudi katika wale waliotangulia katika masahaba na tabi'in na wale waliofuata kwa wema katika aima, utapata hiyo haki ipo kwao, lakini kwa ibara iliyofupi sana, ibara mukhtasar, lakini ikabeba maana kubwa sana. Kwa mfano, inna hadha al-ilma din, kama alivyosema Muhammad bin Sirin, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Haya maneno ukiyatazama mafupi sana, yani ni mstari mmoja. Wako waliotunga kitabu kizima mujallad katika kuieleza athar ya Ibn Sirin, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, katika mujallad mzima. Yani bimaana haya yote yaliyozungumzwa pale, yule mmoja katika salaf ameweza kuyazungumza katika mstari mmoja peke yake, na akamaliza, watu wakaelewa kuwa wamekusudia nini. Wakati huo itakuwa ni haki ile sharh ikiwa imefungamana maneno ya nani? Ya wale wema waliotangulia. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aje sahaba amwambie, ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie maneno ya Rasulullah katika Uislamu ambao sitamuuliza yoyote baada yako. Utaanza wapi wewe? Utaanza wapi kumshereheshia mtu maneno alafu asitoke kwako akaenda akamuuliza mwingine? Mtume sallallahu akatoa maneno mawili tu, qul amantu billahi thumma istaqim, intahina. Qul amantu billahi thumma istaqim, khalas. Kwa haya maneno machache mafupi au maneno haya mawili ametosheleka huyu bwana kutokamana na kumuuliza yeyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwisha. Aweza kuja bedui, Mtume sallama atoa khutba ya Jumaa, ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah, na mimi nifunze kile alichokufunza Allah. Fayanzilu min ala almimbar alayhi salatu wassalam, ashuka juu ya mimbar, khutba ya Jumaa, kisha aekiwa kiti amfundisha yule mtu, kisha arudi atoe khutba. Amechukua kipindi gani hapo? Bedui amekuja na akaweza kumfundisha na akarudi akaendelea kutoa khutba, na yule akamuelewa alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mafupi sahali. Amma tashadduq watatwil fi alkalam, mambo marefu na kuzungumza hiki na kile, yote ukishamaliza kuyazungumza watu watoka pale sema ah, unsikia vyombo hivyo, jamaa zetu huko mmetoka sikuelewa kitu, kumebwagwa vyombo hapo, maana hata hivi mmetoka sikuelewa chochote, ndio kumezungumzwa ilmu kubwa hapo. Lakini sivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala wala yujadu fi kalami man ba'dahum min batil illa wa fi kalamihim ma yubayyinu butlanahu liman tafahamahu wa ta'ammalahu, na hakutapatikana Kwa wale waliokuja baada yao, wale wema waliotangulia katika maneno ya batil, isipokuwa utapata katika maneno ya salaf yale yenye kubainisha ubatili wa maneno yake huyo aliyekuja baadaye, kwa yule mwenye kufahamu na kutaamali maneno yao. ويوجد في كلامهم من المعاني البديعة والمآخذ الدقيقة ما لا يهتدي إليه من بعدهم ولا يلم به. Katika maneno ya salaf kuna maana ya ajabu ndani yake, kuna maakhidh ya undani kabisa ndani ya maneno ya salaf, haongoki kuyaelewa hayo yule anayekuja baada yao, wala hakaribii hata akijaribu kueleza, hakaribii kuja kupata yale malengo yao katika yale maneno aliyozungumza. Bimaana yale maneno yana elimu kubwa mle ndani, kuna elimu kubwa sana katika maneno waliokuwa wakiyazungumza salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, kwa sababu walikuwa na kina kirefu sana katika ilmu na amali na kutendea kazi ilmu ambayo Allah aliyowapa, kwa sababu waliisoma hii ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waliisoma hii ilmu kwa sababu ya kufanyia kazi ilmu walioisoma. Hawakuisoma hii ilmu kwa ajili ya kesho waje wajivune mbele ya wenzao kuwa wamesoma, kama baadhi ya talabat ilmu, kitu kidogo tushamwambia mwenzake jahil mkubwa wewe, nyamaza, jahil mkubwa. Akhi alim, mtu mwenye ilmu amwambia mwenzake hivyo, aina ujida hadha? Uliona wapi maneno kama haya? Tena si mubtadi', pengine labda ni mwenzake zumala wako pamoja katika kutafuta ilmu, akizungumza mwenzake ashamrukia jahil mkubwa yeye. Sasa ilmu iko wapi hapa? Hata wale watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu hawakuwa wakiambia watu wajinga namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha khatabahumul jahiluna qalu anta jahil, la qalu salama, qalu salama, waambia maneno mazuri, waepukane na shari ya yule mtu mjinga. Na huyu ni mjinga, yatakaofahamu anayeambiwa maneno haya ni mjinga, mjinga kweli. Vipi mtu amwambia mwenzake mjinga na si mjinga? Wallahu almusta'an. Faman lam ya'khudh al-ilma min kalamihim fatahu dhalika al-khayr kulluhu ma'a ma yaqa'u fi kathirin min al-batil mutaba'atan liman ta'akhkhara anhum. Yoyote ambaye hatochukua ilmu yake kutoka kwa maneno ya hao waliotangulia, basi atapitwa na kheri yote, pamoja na kutumbukia katika batili nyingi sana kwa kuwafuata wale waliokuja baada yao. Wayahtaju man arada jam'a kalamihim ila ma'rifati sahihihi min saqimihi. Ingawa kuna tambihi muhimu akaitoa hapa, akasema ahitaji anayetaka kukusanya maneno ya wale wema waliotangulia kujua yaliyothubutu na ambayo hayakuthubutu, ya sahihi na yale ambayo sio sahihi, yaliyo na maradhi. Wadhālika bima'rifati al-jarh wat-ta'dil wal-'ilal, yani kwa kujua ilmu al-jarh wat-ta'dil na kujua ilal zinazopatikana katika hadith na athar. Faman lam ya'rif dhalika fahuwa ghayru wathiqin bima yanquluhu min dhalika, ambaye hayajui hayo basi hawezi kuaminika katika yale anayoyanukuu kutoka kwao. Wayaltabisu alayhi haqquhu bibatilihi, na atakuwa akanganyika, achukua baina ambayo si ya kweli ya batil na achukua yale ambayo ni ya haki, hajui kupambanua. وفي زماننا يتعين كتابة كلام أئمة السلف المقتدى بهم، أئمة السلف المقتدى بهم إلى زمن الشافعي وأحمد وإسحاق وأبي عبيد. Na katika zama zetu hizi imekuwa ni wajibu kuandika maneno ya maimamu wa salaf wanaoigwa mpaka katika zama za Imam Shafi'i, Ahmad, Ishaq ibn Rahoya wa Abi Ubaid. وليكن الإنسان على حذر مما حدث بعدهم, na mtu awe na tahadhari sana kutokamana na uzushi uliozuliwa baada yao hawa aima.
Fa innahu hadatha ba'dahum hawadithu kathira, kuna matukio mingi na mambo ya uzushi mengi yalizuliwa baada yao. Kumalizia, fallahu as'alu bi asma'i alhusna wa sifati alula an yuwaffiqana jami'an lima yuhibbuhu wa yardah, wa an yaj'alana mubarakina aynama kunna, wa an yuthabbitana 'ala alislam was sunnah, wa an yaqbidana ilayhi ghayra maftunin, wa an yulhiqana bi'ibadihi as-salihin, innahu jawadun karim sami'un mujib. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Na hapo ndio mwisho wa hiki kitabu ambacho safari yake ilikuwa sio ndefu mno, lakini ilikuwa ni safari ya faida nyingi sana ndani yake. Allah amjaze kheri mwandishi wa kitabu hiki, na hivi ndivyo inavyotakikana tulab alilm wanapomaliza, wanaposoma kile kitabu akapata faida, amuombee yule mwandishi wa kile kitabu katika ulama ambao washaondoka duniani na wale ambao bado wako hai. Fajazahumullahu khairan. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.